Relationship Thursday.
Tushaingia hapo.
Ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
I love you.
I love you.
Okay. So Bishop, you're most welcome. Sijui how have you been since last week on Thursday? Tangu tuonane mpaka sasa hivi. Uko namna gani?
Nimekuwa mzima sana na Mungu amenilinda. Na naona hata nyinyi amewalinda wewe na
Ndio.
Sana.
MC Jaffe.
Ndio, tunashukuru.
Tomato.
Tunashukuru.
Thomas.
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 Thomas, Thomas.
Sasa Bishop, sitaki hata tupoteze wakati. I want us to get straight into the subject of the matter.
Yeah. Yes.
Ama ni matter of the subject.
Yes.
Mapenzi na convenience.
Yeah.
So how do we describe true love?
Yeah.
Ile yenye unasema kwamba hayo ni mapenzi ya kweli.
Yeah.
Alafu hii kitu tunaita convenience.
Yeah.
Kwa lugha tu nyepesi, ni nini hii convenience?
Yeah. Mkamburi na Jaffe, ningependa kuambia kwamba mapenzi ya ukweli ni ile mmekutana na mtu na ukawa na hisia ya kwamba huyu ndio mtu wangu, pasipo kujali ako na nini ama ako na yapi.
Okay.
Bora tu anaweza kuambatana na mambo ambaye wewe umekuwa umeweka. Ukasema mimi ningependa kuolewa na mtu mpole ama mrefu ama pengine anakaa hivi ama hivi vile, lakini haswa haswa ni mapenzi ya roho pasipo kuweka material things ama vitu za hii dunia. Ni wewe na yeye kupendana. Hiyo ndio mapenzi ya ukweli.
Okay. Convenience.
Umekutana na yeye. Convenience naye ni mtu ako na shida. Watu wenye wanatafuta watu
Kwa sababu uko na shida fulani.
Fulani unataka kutatuliwa.
kwa sababu ya shida zao. Na mara nyingi watu wanatafuta kwa sababu wawe stable financially.
Okay.
So unatafuta mtu ako na kazi, ako na gari, kwao wako aje, kwao wako na pesa. Unaona kunakuwa na maswali ambaye haiambatani na mahusiano juu ya huyo mtu. Kwa sababu unapoanza kuangalia kwa kina mtu, unaanza kuangalia anafanya kazi gani, unaanza kuangalia ako na gari. Na hiyo ndio kitu nilikuwa naona hata siku zetu. Kijana akiwa na gari sasa huyo ati level yake imeenda juu. Lakini unaangalia vizuri unaona hiyo si ndio mahusiano. Hiyo sio ndio kupendana. Kwa sababu kupendana ni upendane na mtu kwa hali yote ili muweze kujijenga na muweze kuinuka. Lakini ukisema uende kwa mtu mwenye ako tayari na vitu zake, na hiyo sasa hata imebadilika pia, wanaume wanatafuta mwanamke pia ako na kitu, hiyo ni convenience ama ile kitu tunaweza sema situationship. Unaingia katika situationship, hakuna sacrifice, wewe unataka tu kile unaweza pata kwa huyu mtu, na hiyo tu si mahusiano.
Okay.
Kwa hivyo ningependa kusema hiyo mambo ya convenience ni hatari sana.
Haya, sasa tuangalie maybe tumemeet.
Yeah.
Tuko hapa mjini.
Yeah.
Is it wise for somebody kulaunch unasema kwamba nitaficha? Sasa for instance, tuseme umekutana na Jaffe ni daktari.
Yeah. Yes.
Na ni si hao madaktari wa kustruggle, ametoboa maisha.
Yeah.
Lakini ananiambia, mimi hata huwa nafagia fagia zile corridor za hospitali,
Anaficha white.
Yes.
anaficha white.
Yeah.
Is that advisable wakati mnapatana ama ni mkipatana weka tu kila kitu wazi ndo mjuane?
Yeah. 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 No, no, no. Mtu yoyote anakudanganya kukupima pia si mtu mzuri.
Okay.
Ni vyema tu mtu akuambie mimi ni daktari na wewe pengine wewe hauna hata kazi na ningependa tuoane ama tukuwe na mahusiano. Sio vyema mtu kujificha, kwa sababu nitakwambia hadithi kidogo tu.
Okay.
Kuna kijana alikuwa kanisani mwangu, akadanganya msichana yeye ni pilot. Na msichana akasema anafanya kwa UN, lakini msichana alikuwa anafanya kibarua tu ya kuoshea watu manguo.
Manguo.
Na kijana vile vile hakuwa na kazi yoyote. Kijana ni huyu wa kufanya graphic design, akipata kazi anatengeneza hizi maposters na nini. Lakini walikuwa kanisani mwangu. Lakini unaona wamedanganyana.
Wote.
Wamedanganyana. Ikawa kijana pia amemwambia kuna gari za kuhaya. Sasa mahusiano yakanoga, lakini unapata ya kwamba huyu jamaa hana chochote kwa nyumba, huyu akimtembelea anamwambia na ukuje na juice, ukuje na nini, anaambia msichana. Msichana naye ni wa kustruggle. So ikafika mahali hiyo ripoti ikanifikia. Ndugu ya kijana ndiye aliniambia, akaniambia hao watu waambiane ukweli. Na sasa wameanza kuelekea kwa harusi.
Wanadanganyana.
Itakuwaje?
Hata hii harusi tuliichangia, tulifanya kuichangia kanisani. Lakini nataka kuambia Jafe na Chigogo Mkamburi, hiyo mahusiano haikumaliza mwaka.
Mkamburi.
Msichana akaanza kushikia kijana kisu, kimwambia ulinidanganya, nayo kijana namwambia hata wewe ulinidanganya.
Ai, ai, ai.
Wakaachana, waliachana, waliachana, waliachana.
Sasa Bishop, You know I'm trying to think.
Yeah.
Mtu anakudanganyaje mpaka mnafika pointi ya kufunga harusi?
Sasa si mnadanganyana?
Kuna watu ambao kuna
Kasichana kalikuwa kanajua kuvalia, hata mimi nilikuwa nimekaangalia hivi nashindwa, nikamuuliza what do you do for a living?
Kumbe ni mama fua.
Yes, anafua, lakini hakuniambia hata mimi. Kijana alikuwa wangu wa kanisa, msichana ndiye amekuja latest latest. Lakini kijana wangu alikuwa ametamani kuwa pilot.
Wow.
Kwa hivyo alikuwa anavalia nguo ya kipilot.
Lakini
Na anaweka hii picha tunasema Photoshop.
Eish!
Anaonekana akiwa kwa ndege. Na kuambia hiyo kitu ilinipatia kibarua. Kwa sababu ndugu yake aliponiambia vile mambo iko, nikajua hapa kuna moto.
Guy.
Because foundation ama misingi ya mahusiano ilikuwa ni mbaya.
it's wrong. Okay.
Haingeweza kudumisha hiyo mahusiano.
Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao tunasema kwamba it's advisable ufiche kucha.
Yeah.
Hasa kama huyo mrembo umeingia maybe umedanganyana, mimi niko UN, huyu naye anasema mimi naye ni pilot.
Yes. Yeah.
Unaficha kucha, Bishop.
Yeah.
Alafu sasa ile time mtu atajua.
Yeah. Yeah.
If someone was interested in you, amekupenda kikweli.
Yeah. Yeah.
Hata ukijua kwamba ukweli nilikudanganya na umenipenda kweli.
Yeah.
Si mtu atasema mimi nilikuwa nampima ndo niweze kujua if this is real love
Hiyo yao
Ama ni uongo.
ama ni ya uongo.
kama ingekuwa na counseling ile tuliwapatia hawangeendelea. Na ningependa kuambia mtu yeyote ambaye ako katika mahusiano, wakati wowote unadanganywa, huyo mtu msiendelee, kwa sababu maisha itakuwa katika misingi ya uongo, na hakuna siku kutakuwa na ukweli, kwa sababu alitaka kufurahisha huyu kijana na akamwambia.
Ya uongo.
Lakini kitu moja hakujua ni kwamba mahusiano haya yangeendelea. Na niseme hivi, hao wawili hakuna mtu alikuwa na kasoro. Walikuwa ni watu unawaangalia, kila mtu ana bidii yake, na wangeweza kuishi pamoja na waweze kuendelea, lakini walianza kwa misingi ambaye haingefaa, ambaye tunasema is sinking sand. Kwa hivyo hiyo misingi haingeweza kufanya kuwashikilia mpaka wawe na mahusiano, mpaka wawe na watoto, na iliisha. Hiyo mahusiano unfortunately iliisha kwa sababu ya hiyo misingi. Kwa hivyo mtu yote anakudanganya, si vyema muendelee. Ukishagundua hii ni uongo, achana naye, kwa sababu hautawahi muamini. Kwa sababu uongo ni mbaya kwa katika mahusiano ya ndoa.
Okay. Haya.
Yeah.
Sasa tuko kwenye another scenario.
Yeah.
Nimekwambia ukweli mimi ni daktari, mimi nikakwambia ukweli kwamba mimi pia maybe niko hapa Radio 47.
Yes.
Tukaendeleza gurudumu.
Yes.
Lakini pale kwa kipato tuseme daktari hapa ana hela nyingi kuniliko mimi wa radio.
Yeah. Yeah. Naam.
Na ananisupport, ananifanyia nini, so every time he's giving money, anaangalia vizuri, maybe nina tatizo fulani namsaidia and vice versa.
Yes.
Tunasaidiana.
Mnasaidiana.
Ifike mahali, how will we differentiate kwamba these people are really in love and they are not here for the things ambazo tunafanyiana?
Yeah. Yeah. Yes.
Kwamba akitaka hela ananiitisha, mimi nikitaka hela namuitisha.
Yeah.
Namwambia kwetu najua babangu pressure sukari imemlemea, anatuma pesa, anasema peleka mzee hospitali.
Yes.
Sasa how will we gauge kwamba ni kweli mi napenda huyu mtu ama napenda huyu mtu kwa sababu ya
Yeah.
Yeah, ananifanyia.
zile vitu ananipea?
Nataka kusema hivi, ukiwa katika mahusiano na mtu yoyote, utajua we mwenyewe ya kwamba kwa lolote lile nitakaa na huyu mtu. Kwa lolote lile, apoteze kazi, aumie, agonjeke, nitakaa na yeye.
Okay. In your heart.
Kwa hivyo haikuangi ni siri. Na saa zile pia unatumia mtu, unajua huyu mtu nampenda kwa sababu ya mahitaji yangu. Kuna vitu ananifanyia, kuna ananilipia nyumba, analipa karo yangu ya shule, ananilipia hiki na kile. Utajua mtu ambaye unampenda kwa sababu ya mambo ambazo kwa sababu mapenzi yako itatoka kutoka kwa huyu mtu na iwe ni vitu yenye anafanya.
Goodies.
You can love things. Unaweza penda gari ya mtu na ukuwe katika mahusiano. Unaweza penda vile anavaa, lakini haumpendi yeye mwenyewe. Unaona? Na unaona ya kwamba kama hajavaa hivyo, Roho yako inateremka.
Unasema
Anapokuambia sijakuja na gari, roho yako haina furaha.
Unasema
Kwa hivyo unapopenda vitu itakuwa na nipeane example, napenda kutumia example.
Ndio.
Sisi tuliona na mzee yangu, lakini hakuwa na nyumba yake, na ikafika mahali tukafukuzwa kwa nyumba.
Ndio.
Mimi ndio nilitafuta mahali tutaishi. Nikatafuta kwa ndugu yangu na tukaweza kuishi huko kwa kama mwezi mmoja. Na hiyo ndio ilifanya mzee ajue ninampenda kwa dhati, kwa sababu tulihamia huko na tuka squat.
Hatujapanga.
Naona baada ya hiyo tulipopata pesa kidogo na yeye tukatafuta kanyumba kadogo sana Naivasha Road. Kwa hivyo hiyo ilituhakikishia kwamba hatujapendana kwa sababu alinipata akanisomesha, ama nilimpata sasa ni mzee mwenye ako na kazi yake, ama yeye alinipenda kwa sababu oh, huyu ni msichana mdogo.
Ya vitu.
Hapana, tulikuwa tested to the limit. Yeah, lazima saa zingine majaribu yatakuja katika mahusiano na utajua, kwa sababu hamwezi kukaa tu ati hamna majaribu. Kuna wakati hata huyo daktari hatakuwa na hizo pesa.
Kweli.
Unajua, nakwambia sina pesa, natafuta clone hivi nione. Utaona tu vile huyu mtu anabadilika. Mtu yoyote amekuja kwa sababu ya kile uko nacho, utaona tu anabadilika. Na watu hubadilika, watu hubadilika, watu hubadilika.
Na vitu huisha.
Vitu isha, lakini nakwambia hivi Mkamburi na Jafe, kama una pesa utaona tu sura ya mtu vile inakaa.
Tulikuwa na discuss tu a while ago.
Utaona sura ya mtu, ama mtu akwambie utanipeleka lunch,
Sema sina leo, leo sina do.
sina leo pesa na hata sijui ndapata lini, mambo imekaa mbaya. Utaanza kuona majibu.
Ashafura.
Yes, haiwezi kukaa muda mrefu. Anaweza kupeleka lunch once, lakini kama ni mtu anakutumia, na nasema is either way, inaweza kuwa mwanaume ndiye anatumia mwanamke ama mwanamke ndiye anatumia mwanaume. Utaona huyo mtu amebadilika, hata majibu, hata simu achukui haraka, hata kukujibu ma message ajibu haraka vile alikuwa anajibu haraka.
Hana haraka.
Lakini nataka kusema kwa masikitiko kubwa, mahusiano yenye iko sasa ni kibiashara.
Okay.
It's business.
Asilimia kubwa ni biashara. Yeah.
Haya. Sasa maybe Bishop tuseme tumeingia alafu mimi nika notice this person is here for convenience.
Yeah. Yeah.
Maybe I'm the man.
Yeah. Yeah.
Alafu unanidate na unajua huyu vile nimeanza kumuona ni kama nikimwambia leo sina pesa ya lunch ashakasirika.
Yeah.
Nikimwambia leo sitaweza kukutumia hizo pesa zenye ulikuwa umeniitisha aniongeleshi kama siku mbili tatu.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi nampenda ile true love, lakini mwenzangu yuko pale for convenience.
Yeah. Yes. Yeah.
How do we work through that?
Ukishagundua ni convenience, mwachilie. Yeah, hakuna mambo mbili, how do you work through that? Mtu yoyote ambaye anakutumia, anza kukata hizo mizizi ya hiyo mahusiano. Kata hizo mizizi, kwa sababu huyu mtu hamtaenda mbali. Niseme hivi, katika maisha vile iko, wakati mwingine kuna kuanga na challenges. Unapata ya kwamba kuna mambo imetokea na huwezi kufanya majukumu ambaye ungetakana kufanya, ama huyo jamaa hawezi kufanya. Na unaona ya kwamba mood ina change, mtu anakasirika, hakuna uvumilivu, kwa sababu katika maisha yote ya mahusiano lazima kukuwe na sacrifice na kukuwe na compromise. Unapata huyu mtu, mi na compromise, kama nilikuwa ninapeleka nywele yangu natengenezwa kila mwezi, unaona ya kwamba naweza kata miezi 3, ama nichukue kitambaa nijifunge, ama nitafute kofia nivae, kwa sababu mimi sina kitu na huyu pia hana kitu, ama kuna kitu tunafanya. Kwa hivyo sisi wote tumejikaza kujikakamua. Lakini mtu yote anakutumia hata kubali hata kufanya project, umwambie hauna, mara moja roho inabadilika. Na hii ni kitu najua mi nasema hivyo kwa sababu miaka yangu imekuwa. Unapata ya kwamba katika mahusiano, hata si ya mapenzi tu, hata mtu mko naye, tuseme mmekaa, hata mtu umemwajiri, unamwambia hii mwezi mshahara itachelewa, unaona itachelewa, utaona vile sura yake inabadilika, vile anakuangalia, vile matamshi yake inabadilika. Huyo mtu sio wa kumweka, mwachilie, kwa sababu hana uvumilivu.
And what are the dangers of mtu maybe kung'ang'ana, unakuwa king'ang'anizi fulani kwamba unajua kweli mi natumika, lakini sasa unapata
Yeah.
Nakaa tu hapo
kwanza wanaume sana sana ndo I think nyinyi ndo mmeathirika na hii kitu.
sana.
Utajua udem kweli ananitumia, lakini unfortunately or fortunately you have fallen genuinely in love with that lady.
Yeah. Yes. In love. Yeah.
So hapo kuna hatari gani mtu asipoondoka?
Kuna hatari kubwa, kuna hatari kubwa.
Hapo kuna hatari kubwa, kwa sababu siku moja akipata mwingine ambaye atamshughulikia atakuacha. Kwa sababu huyu mtu ako katika transaction. Huyu mtu akupendi na hana chochote cha kumweka kwako. Kwa hivyo ni vyema ujiambie, hata kama nampenda, vile tu nimesema hapo awali, wacha nikate hii mizizi. Kwa sababu huyu mtu hatupelekani mbali, hisia zake haziko kwangu. Kwa hivyo siku yoyote anaweza ondoka. Na huyo ndio unaonanga mara nyingi unapata katika mahusiano mpaka wanauawa. Umetumia mtu, umetumia mtu, na imefika mahali huyu mtu anakuambia sasa nataka tuelekee hivi, na hautaki. Ama anakuambia kwa muda sina pesa, umeanza kubadilika, simu umchukulii, si atakutafuta na atakufanyia mabaya kwa sababu ulimtumia na yeye alikupenda, lakini wewe hukumpenda. Na watu wengi wako hivyo. Wacha nikwambie Mkamburi, nyakati ambaye tuko hauwezi kujua urahisi nani ni nani. Na ni vyema hata kama uko na pesa, usikuwa unatoa pesa. Kutoa pesa unapatia mtu ndio uweze kumfurahisha. Kwa sababu ukifurahisha mtu kwa pesa lazima utammaintain na hiyo pesa. Kwa hivyo ni vyema kujua. Alafu kuna wengine pia wanakuja katika mahusiano kwa sababu wako lonely. Si kwa sababu anakupenda. Kwa hivyo pia hiyo ni jambo lingine. Unaona convenience. Yeye ako lonely. Na sasa anataka tu mtu ajaze hiyo pengo.
Companionship tu.
Kwa hivyo wewe uko kwa maisha yake si kwa sababu anakupenda, ni kujaza hiyo pengo. Na hata ukimwambia tufanye hivi ama tuwe na mipango, hana mipango yote na wewe. Hana futuristic, hayuko in future. Ile tulisema last week intention. Hana intention, anakupatia attention kwa sababu anakuhitaji ujaze ile pengo. Lakini hana intention, hana long term na wewe. Kwa hivyo ni vyema kujichunga na hizo vitu zote. Na nataka kusema si ati watu waoni red flag. Hakuna mtu ambaye ana akili timamu haoni ya kwamba anatumika hapa. Huyu mtu tu ako lonely kwa sababu hana mipango ingine. Ni wewe ukwe katika maisha yake, akukwe, na siku ile atapata mwingine, please atakuacha. Siku ile atapata mwingine anaweza jaza hiyo pengo, atakwambia, you know, I had no feelings for you.
Okay.
Sikuwa na na hiyo kitu iko. Hiyo kitu mtu anakuacha ukiwa katika stadium umesimama peke yako.
Unaachwa solemba.
Umeshangaa ni nini na nilifikiri alinipenda. Ulikuwa unajaza pengo. Anakwambia unaweza kuja leo, unaweza kuja kesho, tunaweza enda hii safari. Lakini mipango hamuna kitu mnakaa mwonge.
Ndio.
Na that should give you a green light ya kwamba hapa ile red flag ya kwamba hapa ondoka, ondoka, ondoka.
Haya. Sasa tukipatana na mtu ambaye vile umesema someone is lonely, ama mtu amefika wakati wake wa kuoa ama wa kuolewa, because that is also another issue ambayo inaleta convenience, kwamba mimi sasa hivi nimejiekea nikifika 30 mi lazima niolewe, nimejiekea nikifika 30 kama mwanaume lazima nioe.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Sasa how do we know kwamba huyu mtu
Yeah.
ako genuine ama this person is coming at me, anakuja strong sana?
Yeah. Pressure ile atakupatia, pressure ile atakupatia, pressure ile. Niliona dada mmoja alikuwa na jamaa mwingine hapo, naye alikuwa kadogo, tulikuwa university nako, na huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa insurance. Huyu mtu alikuwa anakuja university anamwambia, you must marry me, I want you to be my wife, huwezi kubehave hivi kama.
Yeah.
Lakini tulipoangalia huyu mtu miaka ilikuwa imeenda, na ni kama kulikuwa na pressure mahali umekawia sana kufanya nini, kuoa.
Imesonga kuoa.
Lakini msichana aliweza kumhepa. Tulimuadvise, tukamwambia huyu mtu vile anakuja ni miaka yake anataka kusalvage, kwa hivyo mtoroke, mtoroke vile unaweza kutoroka. Na akatoroka,
Akakwepa huo mtego.
akakwepa because kuna pressure pia. Unaona kweli siko tayari, kwa nini hii pressure yote? Nizalie, lazima ukuje kwa nyumba yangu. Haya, naye pia inakuwa kwa mwanamke, anamwambia lazima unioe, unajua marafiki zangu wameolewa already, marika zangu wameolewa. Ukiona hiyo pressure, kitu ya kuoana inakujanga tu yenyewe.
Automatic.
Mnafika tu mahali mnasikia sasa hii mapenzi yetu pahali imefika, it is important to promote it to the
Tuoane sasa.
To the next level.
next level.
Yes.
Na hiyo ni hisia ambaye mnahisi nyinyi wote, sio mtu mmoja ndio ako anashangilia kabisa anasema hapana, hapana. Unajua pia, wacha nikwambie Mkamburi, hata msichana kuna miaka anasikia hataki kuolewa.
Mm.
Unaelewa? Unajua tu sitaki kuolewa sasa.
Mm.
Huyu mtu ni mzuri, but I don't want to get married now.
Mm. I'm not ready.
Siko ready.
Mm.
Siko ready kwa majukumu, kwa sababu kuolewa ni majukumu. Na unaona mtu anasema hapana, ni wewe, ni wewe. Unamwambia nipatie time, wacha nimalize shule. Na ndio unaona wengine inafaulu, kwa sababu kuna wengine nimeona wamependana, mtu ako nje na mwingine ako campus na wanaoana.
Mm.
Lakini mara nyingi ukiona pressure imekuzidi, na haswa nakwambia wewe kwa sababu wewe bado uko kule kiwanjani, usikubali.
Mm. Mm. Okay.
Pressure ikikuzidi ujue hapo kuna red flag.
Okay.
Yeah.
Na kama sasa wewe ndio unaweka pressure, wewe ndio red flag.
We ndio red flag kwa huyo mwingine.
Okay.
Unajua tuongee upande moja.
Hey.
Ni upande zote.
Both sides.
Yeah.
Yes.
Kwa sababu kuna wasichana pia watapata hata mimba ndio aolewe.
Mm.
Akutrap.
Anakutrap. Kwa hivyo
Sasa hao wakupeana kama ujauzito.
ehe. Kwa hivyo nimekupatia point.
Nizalie tulikuwa tunakuja hapo. Nizalie nitakuoa.
Yeah.
Is that still convenience ama ukinifanyia kitu fulani ndo kitu fulani kitafanyika?
Itafanyika. Ha.
Kwa hivyo unapata hata mtu maybe in the case of men anakwambia nizalie nitakuoa.
Yeah.
In the case of women unaambiwa mamangu anajenga, si please unichukulie tu mkopo twende tukajenge huko kwake. Mimi mtu tu akinichukulia mkopo, now this is a man telling the woman, I will love this woman forever. So unapata kishawishi kwamba maybe nishike hii mimba ndo I
Anioe.
Kuna kijana aliambia msichana fulani, mimi mtu ataninunulia gari
prove. Mm. Yes, sasa unaona
Itamuoa.
nitampenda maisha.
mpaka mwisho.
Inahusikanaje na gari? Mapenzi inahusikanaje na gari?
Gari na mapenzi.
Hapo inahusikanaje?
Wapi na wapi?
Ama kujenga ama kuchukuliwa loan, hata hiyo kuzaa inahusikanaje? Kwa bahati tu inaweza kuwa mimba imekuja, lakini mko katika harakati za kuoana.
Ndio. Uh-huh.
Kwa hivyo hiyo ni sawa, lakini mtu anakuambia nizalie.
Uh-huh.
Wacha niseme hivi, mapenzi ya ukweli is unconditional.
Yes.
Iko so unconditional. Unapenda huyu mtu, unampatia nafasi na huyu mwingine anampatia nafasi. Mi nataka nimalize kwanza masomo.
Mm-hmm.
Unasema ni sawa tu, kwa sababu mmependana, hakuna mtu anatoroka.
Mm.
Nyinyi wote mko pamoja na mko katika safari ya kufanya mapenzi iende katika kiwango kingine. Haraka ni ya nini? Kwa nini unauoga?
Okay.
What are you running from?
Kwa hivyo
Unakimbia kutoka kwa nini?
si nataka ni prove kwake kwamba nampenda. Sasa namzalia ama nachukua hiyo mkopo namnunulia gari ama nakimbia.
Kwa kufanya nini? Kwa kumzalia? Ehe. Kama umefika hapo, hakuna, there is no problem.
Mm.
Wacha nisiseme hivi, sitaki kuharibu.
I want to do it to prove.
Kuna watu, yeah, kuna watu kama mi nilirudishwa shule, unaona, na sikuwa nimeolewa, nikarudishwa shule, mauaji ilirudi baadaye, kuolewa kulirudi baadaye.
Mm. Baadaye.
Lakini lazima muwe katika mahusiano ambayo unajua huyu mtu ni wangu na hakuna pahali anaenda, ingawa wengine wanajifanyanga ni wako, lakini wanakuchenga baadaye.
Okay. Mm.
Anakwambia you are not my type, akishasoma anakwambia wewe unafikiria mi naweza olewa na mtu kama wewe?
Yeah. Na mtu kama wewe.
Wewe tu ni fulani fulani, unajua makazi zile unaita majina, unaelewa?
Ui.
Unasema mimi nitaolewaje na wewe? Na wewe unachunga tu ng'ombe kule mashambani, unaelewa?
Mm.
Na hiyo jambo huleta shida, kwa sababu hapo ndio mauaji huingia, kwa sababu umetumia mtu, umeharibu hisia za mtu, sasa inakuwa amekuwa sasa lethal.
Yeah. Haya. Bishop anasema mimi niliachwa baada ya kuambia Mary wa kesho kutoka Mwanda kwamba sina pesa. Nilikuwa napima
Nione.
ndio nijue upendo wake kwangu uko vipi.
Alifanya vizuri.
Mary wa kesho akamwacha Solemba.
Yeah. Pengine kuna dalili alikuwa ameona, hangempima tu hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna dalili unaona ya kwamba kila saa ni kuitishwa, kuitishwa, kupangiwa, kuitishwa, kupangiwa, mpaka unasema hapana, sasa wacha nijaribu huyu, nimwambie tu sina pesa.
Okay.
Yeah.
Bishop, mimi kwetu nilikuwa nateswa na mama wa kambo na nikaangukia mtu ambaye atakuwa rafiki hata kidogo. Aliniona kwa kujuana, na siku moja tumeishi naye miaka 10 na simpendi. Ana miaka 50 na mimi 26.
Ayayayaya.
Ay.
Sasa alikuwa anakwepa kule. Alikuwa anakwepa.
Na sasa ampendi, achane na yeye.
Ampendi.
Kwa sababu miaka 26 bado uko kijana mdogo.
Amestiriwa kijana mdogo, Bishop.
Hapana, hapana, kama ampendi aondoke. Hawezi kukaa kwa mahusiano ambaye upendi mtu, Jafe.
Unavumilia kwa nini?
Unavumilia nini? Hawezi kuvumilia muda yote. Kwani hiyo maisha imekuwaje?
So hii yake ilikuwa convenience, apate tu space ya
Convenience, lakini sasa amefika mahali, imemfika wapi? Mahali.
Imefika mwisho.
Na utapata anaanza mahusiano huko nje. Badala ya hiyo yote, achana tu na yeye.
Ondoka.
Ya, ondoka. Kama hiyo 26 ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Huyu ni mtoto mdogo sana because ni half the year.
Very young. Ni kweli.
Na huyu mama mtapelekana wapi? Na unajua mama pia uzeeka sana. Eh? Ama nimeongea vibaya?
Ah, unasema ukweli.
Yeah?
Lakini I think huyu ni msichana. Huyu ambaye yuko 26 alafu Ni msichana 26 alafu jamaa ndo yuko 50.
Ah, kama ni msichana anaweza kaa. Ah, kama ni msichana, Kama ni msichana, women learn to love.
Sijui what.
Yeah.
Okay.
Lakini kama ni mwanamume, hapana, ikubaliki.
Ngumu.
Ni msichana.
Yeah, ikubaliki. Kama ni msichana unaweza. Kwa sababu wasichana huwa, mwanamume anaweza oa hata akiwa na 70. Anaweza oa msichana wa
mdogo
Wa 21.
21. Yeah, anaweza.
Wasichana hutaka kupima mtu kupitia pesa ama kuhudumiwa, wajue kama kweli unawapenda, na mwanamme atapima mwanamke na nini kujua kama anapendwa. So yeah, anasema wasichana ni pesa ndo utajua.
Kipimometer. Ni hela.
Hata hiyo atakani, hata hiyo itakani kwa msichana kupima mwanaume kwa mambo ya pesa. Kile unatakana ujue ni vile mnapelekana na mtu wako. Mnaweza saidiana kwa sababu mtu anaweza kuwa, unaweza ona huyu mtu kuna mahali anataka kwenda na hana transport. Lakini isiwe mazoea. Oh, ni gasi yangu imeisha. Oh, nyumba yangu nafukuzwa. Oh, nataka kwenda hapa. Oh, kuna style ya nywele na nimeiona. Oh, nataka mavazi haya. Hapana, hiyo haiwezekani. You have not become a father. Wewe si baba ya mtu. Na vile vile hata yeye atakani kupima mwanamke kwa chochote. Ni hisia zenu. You can tell mtu akikupenda ama ilibadilika.
No, ni hivyo, Bishop. You can tell.
Unaweza jua mtu anakupenda.
You can tell.
Yeah.
Yes.
Kwa sababu unajua mtu anakupenda, unaweza jua huyu ananipenda.
Kuna kuwa na gut feeling kwamba huyu ananipenda.
Si kuna kuanga na ile hisia ya ndani ya kwamba huyu mtu tunaendana vizuri.
Haya.
Lakini mtu wa kukudanganya pia unajua.
Kuna ingine anasema nimefurahishwa na kipindi kwa sababu kuna mahali nimefunzwa. Mkamburi, niko na swali moja. I have a baby mama, tuliachana 2024, but akisikia niko na mtu anasema si mrembo, hafai, tukiachana anafurahi. What is the meaning of this?
Na kwa nini anamuuliza?
Sasa
Kwa nini yeye anasikiza?
Unamconsult ya nini?
Ama
Unamconsult kwa nini?
Mliachana.
Si maybe anasikia tu kutoka kwa watu that by fulani.
Na hata akisema si mrembo, si mnini, wewe ndio unajua kile unataka.
Ndio.
Na kama mliachana na baby mama, wewe endelea. Ule utachagua, chaguo ni lako. Tunasemanga nini? The beauty is in the eyes of the beholder.
Eyes of the beholder.
Kwa hivyo mtu asikwambie ati huyu ni mbuzi yako ako, hapana. Of course I will expect aseme kitu kizuri.
Okay.
Ah, ah.
Haya, kuna mtu hapa za ndani hizi ametuma message, amesema tubane jina. Sasa anasema yeye akikutana na mtu wake, mtu wake alikuwa anamspoil sana, akamdanganya, wakaoana, na mpaka ikafika mahali akauza fridge so that aweze kumsimamia after I think the guy amemwambia sina pesa. Sasa walivyoingia kwa ndoa ndo akaanza kugundua kwamba this person has nothing. Tumekaa naye close to 10 plus years, but every day ile mapenzi nilikuwa naye kwake inapunguka. So was I really in love or was it convenience?
Hiyo ilikuwa convenience. Kwa sababu kwa nini mapenzi ipunguke? Mapenzi inaendeleanga kunoga. Mkiendelea mnapendana zaidi, unajua anakuwa ni heartbeat yako kabisa. Na mi nasema hivyo kwa sababu ya experience. Nimekaa miaka mingi sasa, karibu 30. Na huyu mtu nimempenda kila wakati. Unaona? Inaweza kuwa si ile ya kupiga kifua hivi, ile inaitangwa infatuation, lakini mapenzi ambayo imeingia ni vile napenda kijana wangu David. Vile nampenda huyu mume wangu, nampenda sasa zaidi, is part and parcel of me. Kwa hivyo mapenzi ambayo inaendelea kuisha haikuwa mapenzi.
Okay.
Yeah.
Unapatikana wapi, Bishop?
Imeisha.
Imeisha.
Imagine.
Aya, sasa.
Just like that.
Kwani umenichukulia masaa?
Can you imagine tena tumeanza mapema na tumefikia hapa, just imagine.
Ninapatikana Kisaju, Jesus Lives Ministries, na niko kwa Facebook Grace Muthoni Dalizu Ministries, TikTok, Instagram, kwa kila handle niko hivyo.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kuja, Bishop.
Na kuna mtu alikuwa ameniuliza kwa nini mtandao, ati Bishop, vile wewe uko hivi utaenda mbinguni kweli?
Kabisa.
Sasa sikuelewa ni kwa nini aliuliza. Kwani mtandao wenu?
Kwani enda na tick register?
Sana na watu. Tukutane next week, same time, same place. Thank you so much for coming.